Ambao wanaona itawafaa.
Na serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa kila shule ina tarakilishi na hata umeme wa kutosha ili kufanikisha mtaala wa elimu wa CBC. Akizungumza mjini Machakos, Nicodemus Kimuli kutoka shirika lisilo la kiserikali la Slovak Aid ameelezea kwamba ili kufanikisha elimu ya CBC ni sharti kila shule iwe na vifaa vya teknolojia ya kisasa. Kulingana na Kimuli, kuafikia ndoto ya ukamilifu wa elimu wa CBC ni sharti serikali iwajibike zaidi kuhakikisha kuwa shule zote za umma hapa nchini zina umeme. Alikuwa akizungumza katika hafla ya kutoa mafunzo ya kidijitali kwa walimu wa chekechea kutoka maeneo bunge manne ambapo zaidi ya walimu 500 wamenufaika na mafunzo ya kidijitali.
We targeted four sub-counties, Kalama, Machakos, Mavoko, and Kathiani. This, like I said, has been ongoing, and therefore today focus of the four sub-counties does not mean the other sub-counties have been left behind. And therefore, when you look at digital literacy, there will be gap when you train people on digital literacy and then you don't provide them with computers. Then, of course, where is the practice? And therefore, for learner to grasp the digital literacy, then we need to equip all the schools with computers. We need, first of all, of course, to train the teachers, and that's why we are doing. Then from there, we need, of course, to ensure every school has got a computer, because, of course, we can continue imagining as a country that how that competence is being achieved. But at the end of the day, if we don't have computers, then it's just a pipe dream. We are just imagining things happening on the ground, but without computers, we don't. So I would urge the government to make sure that every school, of course, I know the challenges of lack of electricity, but every school can be equipped with the computers. If not computer lamps, then we can go for simple tablets. The issue every teacher with a tablet, and of course, a few tablets in every class for demonstration, because I know the government may not have muscles.
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Machakos ndio inatukamilishia taarifa za